Na rekodi sauti, lakini pia najaribu pia na rekodi hizi sessions kwenye screen yangu kwenye laptop. So tukirudi kwenye kumiliki 2026, hizi ni siku 10 za kwanza katika 2026. Nakumbuka Magufuli alivyokuwepo, walikuwa wanasema siku 100 za kwanza za Rais Magufuli. Inakuja Mama Samia, wanaonyesha hivi siku 100 za kwanza za uongozi wa Mama Samia. Kwa hiyo na sisi ifike wakati tufanye evaluation kila baada ya muda fulani, na ukiangalia kwenye workbook kila wiki tunakuwa tunafanya evaluation. Kwa hiyo mimi natamani nisikie kutoka kwenu hizi siku 10 za kwanza tunazionaje, tumezionaje, zimetupa picha gani kwa yale ambayo tunayatarajia kwa 2026. Labda nianze na Isa. Hizi siku 10 hizi umezionaje, zimekupa picha gani?
Actually siku 10 hizi zimenipa mwanga kidogo, pia zimenifikirisha zaidi kwamba ni namna gani napaswa kuchukua hatua kwa ajili ya kurekebisha makosa ya 2025, kwa sababu 2025 ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Nadhani miongoni katika miaka ambayo ilikuwa ni migumu katika maisha yangu, 2025 ilikuwa ni mojawapo, sababu nilikuwa najitahidi kufanya kila namna nipambane, napata clients lakini nawapoteza bila maelezo, yani bila namna ambayo unaweza ukamwelekeza mtu akaelewa, lakini ni hivyo kwamba kurekebisha makosa na ndani ya hizi siku 10 kiukweli nimeona kwamba na nimejitahidi kukaa chini kuangalia kwamba wapi nilikuwa nakosea, na ninaandika kabisa kwamba makosa yangu yalikuwa ni wapi, nijaribu kurekebisha wapi ambayo hayakuwa ni makosa yangu, lakini kwamba wapi naweza nikaboresha, niweze kupata engagement zaidi, niweze kunani vizuri na customers wangu vizuri bila kuwapoteza, kwenda nao mpaka ku close deals.
Ndio.
Umeona, ya kwa nadhani nimeona wapi nilikuwa nakosea, na at least ndani ya siku 10 wao wachache ambao nimewapata, maendeleo ni mazuri, nashukuru Mungu. Najitahidi kurekebisha ambako nilikuwa nakosea na ninaona matokeo pia. Yeah, ndio.
Wow. Asante sana Isa for that feedback. Naomba nisikie kutoka kwa Mr. Kombo hizi siku 10 za kwanza za 2026. Karibu Mr. Kombo.
Na mimi upande wangu kwa hizi siku 10 za kwanza, ambapo yale yatakayojiri yote mwaka mzima, basi hatua zake za kwanza zinaanzia hapa mwanzo. Na mimi kama alivyozungumza Isa, mengi tu ambayo yalikuwa ni mapungufu au kama sehemu ya changamoto zilizokuwa tumefanya tathmini za 2025, nimesema nizianze mapema kwa kuzingatia siku 90 za kwanza, kwa sababu mimi katika sekta zangu zote especially upande wa shule, kinachokuwa kinatakiwa kifanyike 80% ya matokeo yatakayopatikana mwishoni mwa mwaka, basi yanakuwa yanatoka ndani ya siku 90 za kwanza. Kwa hiyo nimejitahidi kusimama vizuri, na katika kusimama vizuri nimekuwa napiga vita sana uzembe, na katika kupiga vita sana uzembe, hizi siku 10 za kwanza nishawafukuza wafanyakazi watatu.
Ndio.
Nimesema kocha, kosa dogo kama ukucha nitachukua hatua, kwa sababu excellence inatokana na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo nisipofanya hapa sasa hivi, huko mbele utakutia, yani nimeshapoteza.
Yeah.
Kwa hiyo nimesema bora niwapoteze wote, lakini niende ili niweze kufikisha kile ninachotaka kufikisha. Na katika hilo tumefanya training ya siku 5 ili kuwaweka watu sawa, ili nisiwapunish kwa kile ambacho sikuwafundisha. Kwa hiyo siku 10 hizi za mwanzo mi nimeziona zimeanza vizuri. Thank you very much.
Sawa. Asante sana Mr. Kombo.
Naomba nisikie kutoka kwa Ezra. Karibu Ezra, utaanza kwa kujitambulisha, lakini pia utatuambia hizi siku 10 za kwanza, hizi siku 10 zimeendaje kwa upande wako na zimekupa picha gani, taswira gani katika 2026? Karibu Ezra, then Vincent atapata.
Okay, asante sana Mentor. Habari za jioni. Kwanza mimi naitwa Engineer Ezra Ngajilo, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Efox Industries. Zaidi kikubwa tunajihusisha na uundaji wa mashine na mitambo mbalimbali inayotumika katika uchakataji wa vyakula vya binadamu, vyakula vya mifugo na shughuli nyingine za kiuchumi. Binafsi ndani ya hizi siku za mwanzo nilikuwa ninajaribu kutathmini vile ambavyo nimeviproject kuweza kuvifanya katika mwaka huu kuanzia Januari hadi kuna namna nilipanga baadhi ya malengo fulani kuangalia ile mwaka jana namna gani ilivyokuwa, lakini kuna baadhi ya malengo nikaona kulingana na mazingira halisia ya nilivyokuwa nimeproject na namna yalivyoanza, kuna baadhi ya vitu nimeona havikuwa na ulazima kwa sasa hivi kuvitekeleza au kuvipambania kwa sababu sio vitu vya lazima zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya malengo ikabidi nikaona haya hayana ulazima kwa sasa hivi kulingana na mahitaji yangu ya sasa. Kwa hiyo ikabidi niyaweke pembeni kwanza, halafu nianze utekelezaji wa yale malengo ambayo nimeona yana ulazima zaidi hasa kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa mwanzo nimeanza kufanya kitu kama hicho. Nina imani kwa yale ambayo nimeamua kuyatanguliza, nimeyaona yanakuwa na ulazima zaidi, nina imani ninaweza nikatekeleza kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko ambavyo nilifanya mwaka jana. Asante.
Asante sana Ezra. Ezra, pia unaweza ukajitambulisha, kuna mwanzoni watu wamejitambulisha.
Asante. Mimi naitwa Ezra Ngajilo, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Efox Industries. Efox Industries tunajihusisha na uundaji na uundaji wa mashine za usindikaji na uchakataji wa vyakula vya binadamu, tukihusisha kwa mfano mashine za kukamua mafuta kwa ajili ya chakula, mashine za kuchakata nafaka kama unga, nyinginezo. Lakini pia tunahusika na kutengeneza mashine zinazosaidia au rahisisha shughuli za ujenzi, kwa mfano mashine za tofali, za zege, kuchanganya na kadhalika. Lakini pia tunatengeneza sabuni na tunatengeneza mashine za sabuni, hasa mashine za sabuni za miche, sabuni za maji na nyinginezo. Lakini pia tunafundisha kwenye utengenezaji wa sabuni za miche, sabuni za maji na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vichache tunaweza kujihusisha navyo. Katika mitandao ya kijamii tunapatikanika zaidi kwa jina la Efox Industries, EFOX Industries. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, kote tunatumia jina hilo. Na ofisi zetu zaidi zinapatikanika Temeke, karibu na Mwembe Yanga au karibu na Chang'ombe Polisi, ndipo maeneo yetu ambayo tunapatikanika zaidi. Nashukuruni. Pia ni mentee wa Rodrick Nabe au Road Success Initiative kwa ujumla wake. Asante.
Asante sana, asante sana Ezra. Naomba nimkaribishe Vincent. Vincent, utajitambulisha then utatuambia katika hizi siku 10 za kwanza za 2026 umepata picha gani hizi siku 10? Karibu Vincent.
Asante sana Mentor, naitwa Vincent John. Mimi ni life coach, public speaker, lakini pia ni mshauri wa masuala ya ujasiriamali pamoja na mkufunzi wa masuala ya uongozi. Na niko kwenye usafiri, natumaini nitasikika vizuri, nitajaribu kuongea kwa ufupi.
Yes.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kwa siku hizi 10 za kwanza zimenipa picha halisi kwamba huu ni mwaka ambao unahitaji watu kwenda kwa mkakati, ile tunasema kwamba ni mwaka wa mkakati, kiasi kwamba ule uzoefu ambao tumeupata, experience ya mwaka 2025 katika yale malengo ambayo pengine tuliteleza, maeneo ya kuweza kuboresha, mimi nimeona kwamba kwangu nimepata way forward ya nini ambacho naweza nikakifanya mapema ili nisirudie makosa yale yale ya mwaka uliopita. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba kuna lile lengo mama, breakthrough goal. Nime Kuchakata malengo yangu na kuona kwamba lile lengo mama ambalo natarajia kulitimiza kwa mwaka huu, naweka mikakati sahihi na kuproject watu ambao naweza nikawa consult ili kusudi niweze kufanikiwa kutimiza lengo hilo kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema kwamba huu ni mwaka wa heri, na kwa mawasiliano mimi napatikana kwenye Instagram kwa jina la Vincent John underscore Vincent John kwenye Facebook pamoja na YouTube. Asante sana. Mimi pia ni mentee wa Rodrick Nabe chini ya Road to Success Initiative, na leo pia nimepata bahati ya kuwawakilisha vijana katika uzinduzi wa vijana platform ambayo imefanyika JNICC. Nilikuwa natoka nyumbani actually, nimesafiri usiku ili niweze kuwahi event kabla ya kurejea Dodoma. Kwa hiyo natumai weekend hii nitarejea Dodoma. Kwa wale wa Dodoma, karibuni. Pia mentor, nafahamu na event, tutawasiliana tuweze angalau kusafiri pamoja. Asanteni sana, nafurahi kuwa hapa.
Asante sana Vincent. Hata mimi leo nilitamani ni join, lakini nilimtuma msaidizi wangu asubuhi, akafika JNICC akaambiwa kwamba anatakiwa awe amejisajili. Kwa hiyo alishindwa, basi na mimi nikaendelea na ratiba nyingi.
Okay, sawa, nashukuru. Nilimwona dada Eliza na yule mwingine nani, jina limenitoka kidogo, wa juisi za wa nani wa wine yule.
Agnes.
Agnes, yes, tulikuwa nao pamoja.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Basi kwenye grupu ya PMP unaweza ukashare kitu chochote ambacho mmejifunza, kama kuna picha unaweza ukashare nao.
Sawa, bila shaka.
Hata kwenye grupu ya Miliki.
Sawa.
Okay. Basi jamani, mimi nataka nisisitize kwenye mambo machache. Juzi last time nilituma six column formula ya goal setting, na leo natamani tupate muda wa kureflect kwenye hili jedwali. Isa hakuwepo na nahisi pia kuna wengine walikosa hii session, lakini ukiangalia kwenye screen yetu kuna jedwali ambalo linaonyesha malengo. Kwa hiyo unakuwa na lengo lako and then unakuwa na sababu kwa nini. Hapo nimeweka mfano kwamba nataka nianzishe, moja ya lengo ni kuanzisha biashara ya juisi. Kwa nini ya kwanza ni kuongeza kipato? Kwa nini ya pili ni kulipa madeni? Kwa nini ya tatu kutumia ujuzi nilionao? Kwa nini ya nne ni kutoa huduma ya juisi ambayo ya afya, natural juice. Hizo ndo kwa nini. Na wakati unatengeneza hizi kwa nini, ukiweza kutengeneza hata kwa nini zaidi ya tatu au zaidi ya nne, itapendeza sana. Ukiweza hata kuongeza hizi kwa nini, mimi nakuhakikishia kwamba itakusaidia sana sana, kwa sababu kadri unavyojiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, maana yake lengo lako linakuwa, kwa Kiingereza naweza nikasema cemented, linakuwa, unakuwa grounded, unaanza kuona kwamba hili lengo nalihitaji kweli kweli. Lakini ukiona kwamba kwa nini ziko chache, basi utapata shida sana. Kwa sababu gani? Itafika wakati kwamba energy inakuwa low na unapoteza hata ile focus kwenye lengo husika. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza sababu za kutosha kwa nini unahitaji hilo lengo. Sababu zikiwa nyingi na kutosha na zenye nguvu, ndo tutakuja sasa kwenye hii how. How wanasema if the why is big, the how will take care of itself. Kwa hiyo hizi kwa nini zetu zikiwa kubwa, tukiwa na kwa nini za kutosha, maana yake jinsi ya kufanya inakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Tayari una internal drive, una msukumo kwamba hata ukikutana na changamoto Ukikutana na vikwazo njiani, vitu ambavyo tuseme labda ni obstacles, lazima utasonga mbele. Na wanasema kwamba whatever that stands in your way becomes your way. Kama unaweza ukaiandika hiyo kwamba chochote ambacho kinakuja kwenye njia yako wakati unatafuta lengo lenye kwa nini nyingi, lengo ambalo unaona kabisa kwamba hili nalihitaji, ije jua ije mvua, whatever that stands in your way becomes the way. Mtu yoyote ambaye anasimama mbele kwenye njia yako anakuzuia kwenye lengo kama hili, huyu ndo anabadilika kuwa njia. Kwa hiyo utamkanyaga, utamsambaratisha mpaka ufike kwenye lile lengo. Ndo maana ya hiyo kwamba whatever that stands in your way becomes the way, especially kama uko committed kwenye lengo lako lile. Sasa tukitoka kwenye hizi kwa nini, tunaenda kwenye deadline. Tulisema kwamba moja ya sifa ya malengo ni kuwa na mipaka ya muda. Hizi ndo sifa tatu za msingi. It must be written down. Lazima lengo lako liandikwe. Kama bado lipo kwenye kichwa, liko kwenye ubongo, lipo kwenye mawazo, manake hayo ni matamanio. Kwa hiyo lazima lengo lako lifanyweje? Liandikwe. Hakikisha unaliandika. Na sasa niliwafundisha kwamba kutumia vision board. Wale PMPs wanakumbuka. Unaenda zaidi ya kuandika, unatengeneza vision board. Vision board ni nini? Unatafuta ukutani sehemu moja, unaweka kalenda yako ya mwaka, alafu unachukua malengo yako unayabadilisha into image or picture. Kwa sababu gani? Our brain works well with images. Ubongo wetu unafanya vizuri tukiwa tunaona picha. Ukiona picha ya gari unasisimka zaidi kuona kuliko kuona neno gari. Ukiona picha ya nyumba, yani ubongo unasisimka zaidi kuliko kuona neno nyumba. And that is why we have to picturize, we have to make images, imaginary photos tuziweke kwenye vision board ili ziweze kusisimua ubongo wetu uweze kupambana na kupata njia za kupata yale malengo tunayotaka. Feature ya pili au characteristic ya pili, it must have a deadline. Lazima uwe na deadline, lini unataka kutimiza hilo lengo. And then characteristic ya tatu, lazima kuwe na strategy. Lazima uwe na strategy, mbinu gani ambazo utazitumia ili uweze kutimiza hilo lengo au lengo mama au malengo yote ambayo umeyapanga. Sasa tukirudi jedwali letu, deadline tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka 2026. Nitaanzisha biashara. When is the deadline for achieving this goal? Tarehe fulani, mwezi fulani, 2026. Tukitoka kwenye column ya deadline, tunakuja kwenye support system. Nikisema neno support, nahitaji support. Kitu kinachokuja kichwani ni watu, and that is what I really mean. Nikisema support system namaanisha kwamba network yako, na sio network nzima, network ya watu ambao wanahusika au unaweza ukawahusisha kwenye lengo husika. Kwa mfano, lengo la kuanzisha biashara ya juice lina watu ambao wana maarifa, wana taarifa, wana uzoefu kuhusu juice. Lengo la kununua gari linahusisha support system ya watu ambao wana maarifa kuhusu magari, wana uzoefu kuhusu magari, wana taarifa kuhusu magari, wanajua magari. That is what I mean by support system kwenye lengo husika. Kwa hiyo ukichukua support system ya lengo la juice ukaiweka kwenye lengo la gari au lengo la kiwanja, unaweza ukajikuta kwamba wanakupa opinions badala ya advice. Kwa inawezekana mtu anajua kuhusu juice lakini hajui kuhusu magari. Kwa nini unahangaika kwenda kumuuliza maswala ya magari wakati huyu mtu hana knowledge yoyote Kuhusu magari, hana experience yoyote kuhusu magari, hana uzoefu wowote kuhusu magari. Maanake huyu mtu atakupa opinions, atakwambia nadhani, nahisi, labda, labda watu wengi au nahisi fanya hivi. Those will be opinions, na opinions mara nyingi zinatupoteza sana. Kwa hiyo be very careful when you're looking for a support system. Napozungumzia support system, turudi kwenye kitabu chetu cha Milango Saba, tunazungumzia relationship. Relationship zako, network yako ina watu wa aina gani? Jana na leo nimesikiliza video na content za mtu mmoja anaitwa George Fraser. Sasa George Fraser ni mtaalamu kwenye eneo la relationship na networking, na alikuwa anazungumza, anasema kwamba kuna watu wa aina nne. Vincent ni mwalimu wa hesabu, atanielewa kwamba kuna hizi signs nne: subtraction, addition, multiplication pamoja na division. Hizi ndo zinatumika kwenye mahesabu yote. Kwa hiyo hesabu zote ambazo tunazifanya kuna kutoa, kuna kuongeza, kujumlisha, kuna kuzidisha, alafu kuna kugawanya. Sasa George Fraser akasema kwamba katika maisha yetu tuna watu wa aina nne. Kuna watu ambao wanatoa, they subtract something from us. Unaweza ukaanzisha uhusiano na rafiki au unaweza ukaanzisha uhusiano na mtu, mchumba, mke, mme, lakini kadri unavyoendelea na uhusiano naye unajikuta kwamba kuna vitu vinaendelea kupungua, vitu vinaendelea kupungua, marafiki wanapungua, energy yako inapungua, fedha zako zinaendelea kupungua, mafanikio yako yanapungua. Whenever you are with that person, unajikuta kwamba vitu vinaendelea kupungua kupungua. That person is subtracting, yuko kwenye category ya subtraction. Ukija kwenye watu ambao wana addition, hao ni watu ambao ukianza nao uhusiano wowote wa kirafiki, wa kimapenzi, mme, mke, jirani, workmate, utajikuta kwamba kuna vitu vinaongezeka. Marafiki wanaongezeka, energy yako inaongezeka, afya yako inaimarika. Yani there are people who are adding something, they add something to you. And then kuna watu ambao mimi natamani kila mmoja tuwapate hao watu. Mwenyezi Mungu atusaidie tupate wa aina hii ya wa kuadd pamoja watu wa kumultiply. Anasema watu wa kumultiply ni watu ambao wanazidisha. Anakukuta una vitu viwili, yani akiingia tu kwenye maisha yako vitu vinazidisha, yani double double, vinazidisha 2 times 2, 2 times 3, 4 times 8, yani vitu vinazidishwa. Kwa hiyo ni watu ambao baraka zao wanakuwa wakija kwenye maisha yetu, baraka zao zinakuwa multiplied. Watu wa aina ya nne ni watu ambao they are division, wanatugawanya. Yani ni watu ambao uliingia kwenye uhusiano na yeye kama rafiki, kama mpenzi, lakini by the time unamaliza mwezi wa kwanza, wa pili, kila kitu ulichonacho kimegawanywa mara mbili. Ulikuwa na marafiki watano, watatu wamepotea. Ulikuwa una fedha kadhaa, milioni 10, nusu, yani imegawanyika mara mbili au imegawanyika mara 10, yani umebakiza 10%. Sasa kwenye hawa aina nne za watu, watu wanaotusubtract na watu wanaotugawanya, division, hao ni watu ambao tunatakiwa tuwe makini nao, tuwaweke pembeni au tuwapunguze au tukae kwa akili tukiwa na hao watu, and then tutafute marafiki, tutafute support system ambayo ni ya watu ambao they add and they multiply our lives, they multiply what we have. Tukianza uhusiano na watu wa aina hiyo, wanaongeza kitu au wanazidisha kitu ambacho wamekikuta kwenye maisha yetu. Kwa hiyo support system, nazungumzia watu, sizungumzii mfumo, nazungumzia watu ambao watakupa support. Are they subtraction? Are they addition?
Multiplication or division. Wewe sasa ndio unatakiwa ujue, lakini mimi natamani kwenye hii support system weka watu ambao they are addition pamoja na multiplication. Then tukienda kwenye column inayofuata, column inayofuata inazungumzia accountability partner. PMP members wanajua, Lucy, Ezra, Vincent, Agnes nimemuona. PMP members mnaelewa maana ya accountability partner. Accountability partner ni mtu ambaye anakuwajibisha, ni mtu ambaye anakufanya uwe committed kwenye malengo yako. Sasa itakuwa vizuri akitoka kwenye hii list ya support system. Kwa hiyo kwenye support system yangu naweza nikaandika Ezra, nikamwandika Gaston Mtweve, nikamwandika Annalise Kisimbe, nikamwandika na Lucy. Sasa hao watu wanne kwenye lengo langu la kuanzisha biashara ya juice, watu ambao wanajua kuhusu juice, wana uzoefu kuhusu juice, wana taarifa na maarifa kuhusu juice. Lakini kati ya hawa watu wanne nitachagua mmoja. Kwa mfano, nitamchagua labda Ezra awe accountability partner wangu. Maana yake huyu nitakuwa na share naye information bega kwa bega, hatua kwa hatua kuhusu lile lengo ambalo nimeliandika. Kwa hiyo out of the support system ya watu wanne watano, namchagua mmoja ambaye huyu atakuwa accountability partner. Huyu atakuwa ananiwajibisha, ananipelekesha mpaka nihakikishe kwamba lengo langu limetimia. Unamchagua yule ambaye mara nyingi aidha yuko karibu na wewe au yule ambaye hakuonei huruma, yule ambaye hakuonei haya, yule ambaye anakumudu, yule ambaye anaweza akakupush uwe mtu bora, you become a better person. Kwa hiyo huyu unamweka kwenye accountability partner, anakuwa mmoja. Then tunakuja kwenye resources. Resources gani ambazo unazo sasa hivi za kuanzisha biashara ya juice? Unaanza kuziorodhesha, labda nina vyombo. Resource inaweza ikawa pia, inaweza ikawa watu, resource inaweza ikawa mazingira, resource inaweza ikawa maarifa, resource inaweza ikawa tools, una blender, una yani resources gani? Resource inaweza ikawa pesa, kuna akiba yako ambayo ulikuwa umeweka, kwa hiyo hiyo ndo unaitumia kama unaitumia as part of the resource. Kwa hiyo unaandika zile resources. Kwa hiyo hizi column sita zinatusaidia kabla hata hatujaingia kwenye evaluation ya workbook, namna ya kutumia ile workbook. Hii formula ya six column formula of goal setting inatupa picha nzima tulichonacho, kwa nini tunakitaka, nani atatusaidia, nani atanisimamia, nina resources zipi ambazo zinaweza zikanisaidia. So nataka nisisitize kitu kimoja. Ukiwa unajipima kwenye resources, hapa watu wengi wanafanya kosa, wanaangalia tu mtaji pesa. Kwenye kitabu changu cha mtaji nimeandika kwamba pesa sio mtaji peke yake. Kwa hiyo resource inaweza ikawa watu, resource inaweza ikawa maarifa, resource inaweza ikawa teknolojia, resource inaweza ikawa platform. Upo kwenye platform ya Road to Success, upo kwenye platform ya Miliki, hiyo inaweza ikawa resource kwako. Kuna sehemu moja nimesoma mstari mmoja niliupenda, unasema hivi: God is the source, vitu vingine vyote, all the other things are resources. So Mungu ndio source, ndio chanzo, ndio chimbuko, and then hivi vingine vyote na watu wengine, hizi ni resources. Kwa hiyo angalia around you, what can you use kama resource. Kwa PMP wanajaza kitu kinaitwa growth tracker. Pale kwenye growth tracker kuna 4L. L ya leverage ndio inalingana na resources. What can you leverage ili uweze kutimiza hayo malengo uliyoyapanga? Hii ndio six column formula. Sasa next week tutakuja kugusa swala Workbook. Tutaingia kwenye swala la workbook, namna ya kuitumia. Tayari watu wameanza kuitumia hizi siku 10 hizi zilizoanza. Kwa wale ambao wametujoin sasa hivi, Eliza, nimemwona Suzanne, hao ambao join baada ya sisi kuanza, tuliulizana kwamba hizi siku 10 za kwanza, na nyie mkipata nafasi kabla hatujamaliza, lazima mtuambie kwamba hizi siku 10 zimekupa picha gani kuhusu 2026. Hizi siku 10 ulivyopita kwenye hizi siku 10, picha gani umeijenga kuhusu 2026? Taswira gani ambayo umeipata kuhusu 2026? Kwa hiyo tukija kwenye resources, angalia around you. Tukija kujaza workbook, tayari tuna siku 10 zimeshaenda. Maana yake wiki ya kwanza ya evaluation umeshaifanya, tupo kwenye wiki ya pili, tunaingia wiki ya pili. Kama bado hujaanza kujaza workbook yako, maana yake hapo umezembea, hapo umefanya uzembe wa hali ya juu. So nataka sasa naomba nipate feedback kutoka kwa wale kwanza ambao wametujoin, wale ambao wametukuta tuko katikati, tumeshapitia hii 6 column formula of goal setting. Naomba nijue kwa wale ambao walikuwepo last week, wangapi wameitumia hii, lakini wangapi ambao wameanza kufanyia kazi zile workbook zao. Naomba nianze na Eliza kwa sababu hivi vitu sio vigeni kwake. Eliza, kama upo sehemu nzuri, kwanza utuambie ICC kuna fursa gani ambazo tumezipata huko. Karibu sana Eliza, ujitambulishe, utuambie na mambo mengine. Karibu Eliza. Ah, anasema yuko barabarani. Okay. My brother, basi Eliza, naomba tutype hapo kwenye comment hapo. Tasoma comment zako. Tutype, tuandikie hapo message. My brother Gaston Mtweve. Gaston ameandika kitabu kimoja kinaitwa Amri Kumi za Maskini, lakini pia ameandika kitabu kingine cha Mfuko wa Dharura na vitabu vingine. Kaka, kama uko kwenye nafasi nzuri, naomba nisikie kutoka kwako. Utajitambulisha, lakini pia utatuambia hizi siku 10 taswira gani umeipata. Karibu sana kaka.
Naam, asante, asante kaka Rodrick, sijui kama nasikika.
Unasikika vizuri.
Halo, ninasikika?
Unasikika vizuri.
Okay, asante. Jina langu naitwa Gaston Mtweve. Mimi, asante, asante. Naitwa Gaston Mtweve. Mimi ni mwandishi kama kaka Rodrick alivyosema, lakini pia ni mwanafunzi. Mara zote mimi huwa najifunza, na moja ya platforms ambazo zimenisaidia kutoka kwenye zero mpaka kufika hapa nilipo, japo bado ninaenda, lakini angalau hapa nilipofika Road to Success ni mojawapo. Leo mchana nilikuwa nimebahatika kusikiliza ile interview yako ya From Zero to CEO, imenisaidia pia. Kwa hiyo nashukuru kwa hayo maeneo. Back to the class kwamba of course sijahudhuria kipindi kilichopita, nilikuwa njiani nakuja Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri nikaona linki ya tangazo la nani la hii workshop moja kwa moja ikabidi niingie. Kwa hiyo nimeingia bila hata kujua kama hii kitu inaendelea. Lakini in short, kwenye kipindi hiki cha siku hizi 10 kuna malengo ambayo nimeyaweka, lakini hizi siku 10 zilizopita bado ninaona niko nyuma ya kile nilichopaswa nikifanye ndani ya muda huu wa mwanzoni. Nafikiri nitaomba pia nipate zile briefing za mwanzoni kama workbook na nini, ili na mimi niende na wana.
Asante sana Gasto. Utazipata kaka, na naamini kabisa tutaenda pamoja.
Eliza ametuma ujumbe wake, amejitambulisha, yeye ni business coach, trainer, na amesema hivi: kwenye hizi siku 10 za mwanzo wa mwaka nimepata picha ya kwamba huu mwaka ni wa moto sana, unahitaji kufanya kazi kwa bidii pasipo kujionea huruma. JNICC funzo au fursa zipo zile zile za kila siku, ila inahitaji mtu kujitofautisha na wengine ili uweze kuipata fursa husika. Thank you so much Eliza kwa ujumbe huo. Basi naomba nisikie kutoka kwa Lucy. Lucy, tafadhali naomba nisikie kutoka kwa
Asante Rodrick. Majina ni mfanyabiashara na pia ni mwajiriwa. Katika hizi siku 10 mpaka tulivyofika siku ya leo, ni yale malengo ambayo nimeyaweka natakiwa niyafanyie kazi, yaani sio tu kupange malengo bila kuyafanyia kazi ni sawasawa na bure. Kwa hiyo natakiwa niyafanyie kwa spidi kuliko mwaka uliopita.
Thank you so much. Thank you so much. Nani, tafadhali utatuandikia hapo kwenye comments, then nitasoma hiyo message yako. Anasema yuko barabarani. Alice, kama upo sehemu nzuri, naomba nisikie kutoka kwako. Kisimbe.
Asante. Mi naitwa Annalise Kisimbe, MC Kisimbe au nafahamika kama Miss Kids, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Kids Life Tanzania ambayo inashughulika na kugundua na kukuza vipaji na ndoto za watoto. Kwa siku hizi 10 ya mwaka 2026, kutokana na malengo ambayo najiwekea, binafsi naona kwamba ni mwaka ambao unatakiwa kujitahidi sana kuhakikisha kwamba naleta matokeo kwa kila kitu ambacho nakifanya. Yaani nimejiwekea kwamba natakiwa kuona results kutokana na zile goals zangu, kila ambacho nakifanya, kila hatua, my actions kuleta matokeo. Matokeo ndo kitu ambacho nakimbizana nacho. Yeah.
Thank you so much Annalise. Kesho nitakuwa nakuja Dodoma na wewe upo kwenye kamati ya event ya tarehe 12, so tutakuwa pamoja. Vincent na mimi tutaonana na wengine, Nuru na wengine ambao wako Dodoma. Kama kuna mtu ambaye yuko humu ndani ana watu wa Dodoma, tafadhali unaweza pia uka recommend. Nitawatumia hilo tangazo au Annalise pia unaweza ukatumia hilo tangazo kwenye group ili watu wa share na watu wao ambao wako Dodoma. Suzanne ameandikwa, yeye anaitwa Suzanne. Suzanne ni HR. Binafsi malengo kwa hizi siku 10 ni achieve moja, lakini ni mwaka wa kupambana smart na kutolalamika. Wow. Kwamba tayari umesha hit hilo lengo moja. Nilijiamini naweza na kupunguza watu wasionisaidia. Very very good. Yani hapo ndo nasisitiza, tumebakiza kama dakika 7, nasisitiza pale kwenye support system. Jamani, nimezungumzia hao watu wa aina nne: watu wanaotu subtract, watu wanaotu add, watu wanaotu divide na watu wanaotu multiply. Let us focus kwenye kujenga network ya watu ambao wana add na watu wanao multiply kwenye maisha yetu. Hao wengine hatuwezi kuwakwepa, wanakuwepo, lakini tuhakikishe kwamba tunakwepa kwa aina zote. Yaani kama watakuwepo, usiwape muda wako wote. You must be very careful kwa sababu they will subtract your life, they will divide your life usipokuwa makini. So be very careful kwamba kwenye watu unaowaweka waweke watu fulani wanao multiply, wanao add.
Ah, jamani, mwaka huu please, please and please, please make sure support system kwa watu jamani. And by the way, kwa wale ambao hawajua, nina kitabu kinaitwa Get Connect, The True Art of Networking. Ni kitabu ambacho kinazungumzia topic hiyo hiyo ya namna ya kunetwork, namna ya kutengeneza relationships nzuri, namna ya kuzimaintain. Kwa sababu gani? Kila siku we work with people. Each and every day we work with people. Watu wana funguo zetu, watu wana baraka zetu, watu ndio wanatusogeza, lakini do we have the right people? Tunaweza tukapambana, lakini kumbe tunahitaji mtu mmoja, only one person, na huyu ndo anaweza akafungua breakthrough ambayo ulikuwa unamuomba Mungu, breakthrough ambayo umeitafuta kwa miaka 10, just one person. So let us look for the right people. Hizi dakika 5 zilizobaki naomba nizirudishe kwenu jamani, kwenye hiki ambacho tumekizungumza. Tumezungumza kuhusu hizi six column, hii six column formula, tumezungumza mengi. Naomba tufanye wrap up, tufanye recap, na kama kuna kitu ambacho unaweza yote, naomba nione wako. Kama kuna kitu ambacho nataka uongeze dakika 5 hizi zilizobaki, something ambacho nataka uongeze, na ikiwezekana hata kukuongezea nguvu. Kama unaweza ukawa rafiki wa kutu add au kutu multiply, tafadhali naomba nione mkono, au mimi nianze kuwa point mmoja mmoja kuongea, ili darasa lisiwe darasa la ukimya. Basi naomba kila mmoja aseme angalau neno moja. Nianze na Annalise, then tuende kwa Lucy. Neno la kufunga. Vincent, karibu Vincent.
Asante sana Mentor, japo ni kwenye gari, lakini kwa ufupi naweza nikasema nimejifunza kitu kwenye hawa watu wanaoweza kutu multiply, kutu add, lakini pia kutu divide na kutu subtract. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba to observe tabia. Tabia ni mojawapo ya vitu ambavyo vimechangia katika kukwamisha malengo ya watu wengi. Kwa hiyo tuchunge zile tabia ambazo mara nyingi zimekuwa zikitukwamisha. Sana sana naongelea procrastination, tabia ya kugairisha mambo kila siku, nitaanza leo, nitaanza kesho, baadaye, au mambo bado hayajakaa sawa, kuna mchongo tunasubiria, miongoni mwa vitu ambavyo vinatukwamisha. Lakini cha pili, matumizi ya muda. Watu wengi tunapoteza muda zaidi kuto kuzingatia deadline na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kuna kitu tunasema wrong timing. Kuna wakati ambao unatakiwa ili ufanikiwe kwenye malengo yako ufanye kitu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa ukifanya kitu ambacho ni sahihi kwa wakati ambao sio sahihi, always utakutana na resistance. Lakini ukifanya kitu ambacho ni sio sahihi kwa wakati sahihi, maana yake utakuwa unafanya mistake. Lakini pia epuka kufanya vitu ambavyo sio sahihi kwa wakati ambao sio sahihi. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye tabia ya kupoteza muda tuzingatie kusudi tuweze kufikia malengo. Na kitu cha mwisho ambacho naweza nikachangia hapo ni kwamba mwendelezo, consistency, tabia ya kuanza vitu na kuishia njiani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vinatukwamisha katika kutimiza malengo ambayo tunayo. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kutengeneza plani ambayo itatusaidia kufanya kitu at least kila siku kinachochangia kwenye kutimiza malengo tulionayo. Asante sana Mentor, na nafurahi kuwepo.
Asante sana Vincent. Tumebakiza dakika 2. Kwa Julius, tutakachokifanya tukirudi kwenye group nitawaomba watu ambao at least to share audio ya dakika moja moja. Tukitoka hapa jamani, naomba kwenye group pale share hata audio ya dakika moja moja, ili wale ambao wameingia katikati na hata hawa ambao wamekosa session, please na wao wapate. So naomba nimkaribishe mtu mwingine,